Naam, bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati, sallallahu alayk ya maulati ya Fatimata az-Zahra, ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik sayyidi ya Husayn, laitani kuntu ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatami al-anbiya'i. Ainu ya aina skubi ad-dam'a saha waiki la tabkhali bifaidi ad-dima'i. Ya rasul al-ilah, ya khirat Allah wa kahfa al-aytami wad-du'afa, qad bakatka al-jibalu wal-wahshu jami'an wat-tayru wal-ardu ba'da baqi as-samai. Qalla sabri, nashindwa kuvumilia, nashindwa kusubiri. Wabana anni azai, na ukiniangalia huzuni yangu iko wazi wazi. Baada faqdi li khatami al-anbiyai, baada ya kumkosa kwangu mwisho wa mitume. Kutoka amefariki mtume, matatizo tunayokumbana nayo, mabalaa yanayotukumba, nashindwa kuvumilia, na ukiniangalia huzuni yangu iko wazi wazi. Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatami al-anbiyai. Kilio cha Zahra, kilio cha Fatima binti ya Mtume akimlilia baba yake. Na leo wa kupewa pole wa kwanza ni Mtume Muhammad kwa kifo cha ndugu yake. Wa pili wa kupewa pole ni Fatima binti ya Mtume, mke wa Amiri al-Mu'minin. Qalla sabri wa bana anni azai ba'da faqdi li khatami al-anbiyai. Ewe jicho, lipi linakushinda kutoa machozi? Ewe jicho lia, jicho toa machozi. Kwa nini usilie? Kwa nini uwe bakhili wa kutoa machozi baada ya misiba hii mizito inayotuandama? Ainu ya aina skubi damaa saha waiki la tabkhali bifaidhi dimai. Ya rasul alilah, Ewe mtume wa Mungu, ya khirat Allah, ewe kiumbe bora kuliko kiumbe chochote duniani, wa kahfa al-aitami wadhuafai, na ewe mtume ngome ya mayatima na wanyonge. Hatuna mwingine ya Rasulullah wa kumtegemea ni wewe. Wewe ndio ungeweza kutatua changamoto zote tulizokuwa nazo, lakini leo haupo. Ya Rasul al-ilah, ya khirat Allah wa kahfa al-aitami wadhuafai, qad bakatka aljibalu walwahshu jamaa. Nani ya Rasulullah haja kulilia kwa kifo chako? Nani hajatoa machozi kwa msiba wako? Majabali yamekulilia, wanyama waliokuwa porini wamekulilia, watairu walardu ba'da baqi samai. Lakini ya Rasulullah, ndege wamekulilia, ardhi imekulilia, mbingu nayo pia imekulilia. Kilio cha Fatima akimlilia baba yake kwa mabalaa na matatizo yaliyokikumba kizazi cha mtume baada ya mtume kuondoka duniani. Ya Rasulullah, matatizo hayakubakia kwa Fatima peke yake, bali yaliendelea na mpaka leo yanaendelea. Ya Rasulullah, dhambi kubwa kuwa mfuasi wa Ahlul Bait. Ya Rasul al-ilah, ya khirat Allah wa kahfa al-aitami wadh-du'afai, qad bakatka al-jibalu wal-wahshu jam'a wat-tayru wal-ardu ba'da baki as-samai. Ya Rasul Allah, ni kipi hakija kulilia? Makka imekulilia, Al-Kaaba imekulilia, sehemu takatifu zote zimekulilia. Ni wapi hapaja kulilia? Wabakaka alhajjunu waruknu walmash'aru ya sayyidi ma'al buthai ma'al bathai wabakaka almihrabu والدرس للقرآن في الصبح معلنا والمساء. La ilaha illa Allah. Ya Rasul Allah, ile mimbar iliyokuwa ukiikalia na ukitoa khutba zako, mimbar uliokuwa unatoa maelekezo na darasa, mahala ulipokuwa unasoma Quran asubuhi na jioni panakulilia. Hatutoacha kukulilia ya Rasulullah, lakini Uislamu umekulilia. Watu leo umekatikiwa na wahyi. Ya Rasulullah, ungekuwa uko hai, Jibrili angekuwa anashuka kwako kutoa maelekezo. Wabakaka alislam idh swara fi nnasi ghariban min sairi lghurabai. Matatizo, mabalaa yaliyomkumba Zahra baada ya baba yake na kizazi chake, na yanaendelea kuwakumba wafuasi wao. Ya Rasul Allah, law tara almimbara alladhi kunta ta'luhu Lau ungeona ile mimbar ambayo ulikuwa ukiipanda, alahu dhala alau dhalamu ba'da dhiyai, imekuwa na giza leo, haina tena nuru yako. Ya Ilahi, ewe Mungu wangu, ajil wafati saria, la ilaha illa Allah, naomba uniondoe duniani. Falaqad tanaghasat alhayatu ya maulai, ya maulai, maisha tena hayana raha. Ya Rasul Allah, ilaika almushtaka, hatuna wa kumlalamikia ni wewe. Matatizo na mabalaa kwa kizazi chako yalianza baada ya wewe tu kuondoka duniani, na hayaja katika, yanaendelea mpaka leo. Na dhambi kubwa katika ulimwengu huu ni dhambi ya kuwafuata Ahlul Bait. Kinachowagharimu mashia duniani hakuna, ni kwa sababu tu ya kumfuata Ali. Damu zinazomwagwa za mashia na wafuasi wa Ahlul Bait kutoka baada ya mtume kuondoka duniani hawana kosa lolote. Kosa lao kwa nini Ali? Na sisi fil muqabil hatutoacha kumpenda Ali, na sisi badala yake tuko tayari sote tufe, lakini hatuwezi kumwacha Ali. Na kwa nini tumwache mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anamwambia, ya Ali, ma thabata hubbuk fi qalbi mu'minin fazallat bihi qadam illa wa thabbata Allahu qadamaihi yawma alqiyamati ala sirat. Kwa nini tuache kukupenda wakati Mtume anasema, ewe Ali, hakuna mtu yoyote ndani ya moyo wake kumpenda Ali kutakuwa kupo kumethibiti kisawasawa, kumejengeka kisawasawa, alafu siku ya Kiyama akapata changamoto. Siku ya Kiyama akaulizwa baadhi ya maswali akashindwa kuyajibu, illa wathabbata Allahu qadamaihi yauma alqiyama, ila Mungu atahakikisha utaweza kupata majibu kwa maswali magumu yatakayokukabili. Wai? Kwa sababu ndani ya moyo wako kulikuwa na kitu kilichokuwa kimethibiti ambacho ni kumpenda Ali. Illa wathabbata Allahu qadamaihi yauma alqiyama ala sirat. Kama utateleza wakati unakwenda peponi, badala ya kuanguka kwenye moto wa Jahannam hutoanguka. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna kumpenda Ali, na kumpenda Ali ndiyo kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amirul Mu'minin Ali, kuhusiana na kumpenda Ali, Muhammad wa ali Muhammad salawat. Amirul Mu'minin Ali, kwenye jambo la kumpenda Ali, Anamwambia moja katika vipenzi vyake ambavyo ndani ya moyo wake yalikuwa yamethibiti mapenzi ya Ali, Al-Harithul Hamadani, mashairi maarufu ambayo mnayapenda. Bwana huyu alikuwa kipenzi cha Amiri al-Mu'minin Ali. Ametoka mchana, jua kali, anakuja mpaka nyumbani kwa Ali. Ali anamuuliza, umeletwa na nini huku? Mbona saa hizi uko hapa? Anamwambia, kilichonileta ya Amir al-Mu'minin, hubbuka wallah, sina chochote kilichonileta, ni kukupenda, ni upendo wangu kwako, bas sina jingine. Ali anamwambia, in kunta sadiqan, kama unayoyasema ni kweli kwamba kilichokutoa nyumbani mchana huu jua kali ukaja hapa mpaka kwangu ni kwa sababu unanipenda, tarani fi thalathati mawatin, utaniona katika sehemu tatu. Mwenyezi Mungu inshallah ajaze katika nyoyo zetu kumpenda Ali. Ilahi amin. Kama unanipenda kisawasawa, basi sehemu tatu utaniona. Sehemu ya kwanza, haithu tablughu nafsuka hadhihi alhunjura, wakati roho yako ikivutwa kutoka kwenye vidole mpaka ikafikia kwenye mitulinga, sasa inataka kutoka, hapa ni mahala utaniona, nitakuja. Wa inda sirat, na wakati watu wameshahukumiwa, sasa tunatoka kwenye uwanja wa mahshar tunakwenda peponi. Anayekwenda peponi anakwenda peponi, anayekwenda motoni anakwenda motoni. Tunavuka daraja, chini ndiyo moto wa Jahannam. Ali anamwambia Al-Harithul Hamadani, hapa panatisha, utaniona. Na sehemu ya tatu, wa inda al-haud, pale kwenye birika ya kuwanywesha watu maji ambayo yoyote atakayekunywa maji hayo lam yadhma ba'dahu abada, huyo hatopata kiu milele. Hapo utaniona ya Harith, kama unanipenda kweli. Tarani fi thalathati mawatin, sehemu tatu utaniona: wakati roho yako ikitoka, wakati uko katika sirat unaelekea peponi, hapo utaniona, na pale kwenye birika ya watu kupewa maji, pale utaniona. Ya hara Hamdan man yamut yarani min mu'minin au munafiqin qubula. Ewe hara Hamdan, ewe Harith Hamdan, yoyote anayekufa ananiona, awe ni mu'min awe ni munafiq, ananiona. Yaarifuni tarafuhu wa a'rifuhu bismihi wa bina'atihi wama fa'ala, ananijua kwa macho yake na namjua jina lake Na sifa zake na vitendo vyake. Wa anta inda sirati ta'rifuni fala takhaf athratan wala zalala. Na wewe wakati unatembea katika sirat utaniona. Kwa hiyo usiogope kuanguka kwenye sirat. Muda wa kuwa unanipenda, muda wa kuwa uko na mimi, usiogopi lolote. Usqika min baridin ala dhama'in takhaluhu fil halawati alasala, mimi mwenyewe kwa mkono wangu nitakupatia maji, maji ambayo yanakata kiu, ladha yake ni kama ladha ya zaidi ya maji yaliyochanganywa na kitu kilichokuwa tamu, yaliyochanganywa na zaidi ya asali. Lakini sio hivyo, kwa kuwa una upendo wa Ali kwenye moyo wako, aqulu linnari yauma tu'rad lilardi la taqbali rajula dharihi la taqbalihi fa inna lahu hablan bihabli lwasiyi muttasila. Moto nitawaambia moto huyu usimchome. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akimpenda Ali. Usiku huu wa leo ulikuwa ni usiku mzito kwa Ahlul Bait, ulikuwa ni usiku wa kutisha, ulikuwa ni usiku ambao hauna raha, hauna amani. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema usiku huu wa leo wa 21, Ali aliwakusanya watoto wake wote, watu wa nyumbani kwake, akawa anawaaga, akawa anawaambia, leo ndiyo siku yangu ya kuondoka. Allahu khalifati alaikum, mimi ninakufa leo na nawaachieni Mungu. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, Mungu ndiye tosha yangu, sina mwingine wa kuwaachia. Sumu ikawa inazidi kupanda kwenye kiwiliwili cha Ali. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema tukaiangalia, ilikuwa ukiangalia miguu ya Ali usiku huu wa leo imekuwa mekundu, haiangaliki. Anasema hilo lilitukosesha amani na tukakata tamaa tulipoona Ali hali yake inazidi kuwa mbaya. Aradna alaihi almaakuli walmashrub, tukamletea chakula, tukamletea maji ya kunywa. Faaba an yashrab, Ali akakataa kunywa. Asema tukaangalia madomo yake mawili yanatikisika kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini chakula kikamshinda, maji yakamshinda. Akawaita wanawe, akawa anamuita mmoja mmoja kwa jina lake, na kila mmoja anamuaga na kumuhusia baadhi ya mambo, na kila aliyekuwa anamuita kumuaga analia. Akamwangalia mwanawe Hasan, akamwambia, mwanangu Hasan, uswika bi abi Abdil uswika bi abi Abdillahi khaira, mimi naondoka, lakini nakuhusia huyu Huseini.
Kwa sababu huyu Huseni na wewe nyinyi mnatokana na mimi na mimi ninatokana na nyinyi. Ahsanallahu lakumul aza. Hasani pole, Huseni pole. Ala wa inni munsarifun ankum wa rahilun fi lailati hadhihi, usiku huu wa leo sitokuwa na nyinyi, usiku huu ndio usiku wangu wa mwisho. Walahiqun bihabibi Muhammad kama waadani, usiku huu wa leo ndio usiku wangu wa mwisho, na ndivyo alivyoniahidi kipenzi changu Muhammad, ndivyo alivyoniahidi. Mwanangu Hasani, wewe ndiyo mkubwa, na kuhusia mimi nitakapokufa wewe nikoshe kwa mkono wako, na wewe ntie sandani, na wewe ntie manukato, manukato yale yale ambayo ndiyo nilimtia babu yako Mtume, kwa sababu kafuri niliyoitumia min kafuri ljanna, ni kafuri ya peponi. Naomba unitie manukato kwa kafuri ile ile. Kafuri ile ilikuja na Jibrili. Baada ya kuniosha mwanangu na kunikafini, naomba uniweke kwenye janaenza langu. Mtakapobeba janaenza langu, nyinyi nendeni mkabebe nyuma ya janaenza, mbele litakuwa linabebwa na watu msiowaona, alafu lifuateni. Litakapowekwa hapo ndiyo unizike mwanangu. Wasia wa Ali anamuhusia mwanawe mkubwa Hasan. Baada ya kufika hapo, Hasan, nakuomba wewe utangulie mbele na uniswalie, lakini piga takbira 7, usipige takbira 5 wala 4, na ujue ya kwamba takbira 7 haziruhusiwi kupigiwa yoyote na utambue ya kwamba takbira 7 haziruhusiwi kupigiwa yoyote baada yangu mimi, isipokuwa mtu atakayedhihiri mwisho wa zama, jina lake ataitwa Mahdi, katika watoto wa ndugu yako Hussein, ambaye atakuja kuisimamisha dini ya haki baada ya kuwa dini imesambaratika na kupotea. Mwanangu, baada ya kuniswalia, liondoe janaenza, lipeleke kando kidogo, alafu pale palipokuwa na janaenza chimba kidogo, utaona kabran mahfura, utaona kaburi limekusha chimbwa, walahdan mathquba, utaona tayari kuna mwanandani umetobolewa, na utaona upo ubao. Hapo ndio nilaze. Baada ya kumaliza kunilaza, niwekee ubao au niwekee tofali, alafu lifukieni kaburi langu, alafu ghayib kabri, kaburi langu siliwekee alama, lifiche lisionekane, lipoteze. Mwanangu Hasan, kana kwamba ninakuona kwa macho yangu mawili, umezuiliwa haki yako, umedhulumiwa, umenyang'anywa haki yako. Mwanangu Hasan, kana kwamba nayaona mauti yako, utapewa sumu, sumu itakuwa kali, utatapika vipande vya nyama. Baada ya wasia huo, akamuita mwanawe Hussein, akamkamata mkono wake wa kuume, akawa anamwambia yatakayomtokea katika ardhi ya Karbala.
Katika aliyoyasema Ali kumwambia Hussein, alimwambia kaanni bika kharajt min madinati jaddik, kana kwamba nakuona umetoka Madina kwenye mji wa babu yako, kana kwamba nakuona huko Karbala unashambuliwa, unarushiwa jiwe litakalo kupiga uso wako na kuharibu uso wako, kana kwamba naona mshare umerushiwa kwenye moyo wako na kwenye kifua chako wenye ncha tatu. Wakaanni bishimri waqad ala kana kwamba nakuona Shimru bin Dhiljawshan yupo amekaa juu ya kifua chako anakata akukate. Alafu akamuita mwanawe Abul Fadhl al-Abbas akamwambia, bunayya ilayya ilayya, Abbasi njoo. Thumma sah bunayata Zainab ilayya ilayya, Zainab njoo. Maajabu, Ali kwenye wasia huu aliwaita wote wawili, alimuita Abbasi na Zainabu pamoja. Akhadha biyamini lhaura, akachukua mkono wa kuume wa Zainab akauweka juu ya mkono wa kuume wa Abul Fadhl al-Abbas. Alafu akamwangalia Abul Fadhl al-Abbas akamwambia, bunayya Abbas, Abbas, hadhihi wadi'ati indak, Abbasi nakukabidhi amana. Abbas, Zainab ni amana na kukabidhi, Zainab ni amana nakupa. Lakin maulai ya amira almu'minin, unamkabidhi Zainab Abbas. Abbas yule mpaka awe na mikono ya kuilinda hiyo amana. Atailindaje amana wakati mikono miwili yote ilikatwa? Amana hiyo atailinda vipi? Bunayya Abbas, hadhihi wadi'ati indak. Amirul Mu'minin akawa anawahusia wanawe, akawa anaeleza mambo tofauti. Katika mambo aliyohusia ni kuchungwa mayatima, ni kuangaliwa wajane, ni kuangaliwa watu wanaoishi kwenye mazingira maalumu. Alafu mwisho akawaambia wanawe Hasan na Hussein, ewe Hasan, ewe Aba Abdillah, kana kwamba ninawaangalia mmezungukwa na fitna kutoka kila mahala, lakini ya Aba Abdillah, anta shahidu hadhihi lumma, wewe ndiyo shahidi wa umma huu. Faalaika bitaqwa Allah wasabri ala albala, na kuhusia umche Mungu, na kuhusia ufanye subra, na kuhusia uvumilie balaa kubwa ambalo litakukumba na kukufika. Amirul Mu'minina baada ya wasia wake kwa wanawe na watu wake, ughmiya alaihi, Ali akazimia. Baada ya kuzimia, afaq, akapata fahamu, akatoka kwenye kuzimia. Baada ya kupata fahamu, akawa anasema hadha rasulullah, hapa nilipo namuona mtume wa ammi Hamza, namuona ami yangu Hamza, wa akhi Jaafar, Na ndugu yangu Jaafaru Tayari namuona hapa nilipo, mitume wamekuja kunitembelea nawaona, na malaika wamekuja nawaona. Wa kulluhum yaqulun ajil qudumaka alaina na wote wananiambia Ali, haraka njoo kwetu, fa inna ilaika mushtaqun. Ali, njoo kwetu, tunakutamani uwe na sisi, maisha yako tena yamekwisha. Akawa Ali anamtaja Mungu, anasoma Qur'ani, limithli hadha falyamalil amilun, kama hivi na wafanye wenye kufanya. Akageuza uso wake, akawaaga wanawe, akawaambia astaudiukumullah jamia, kwaherini nyote, naondoka. Saddadakumullahu jamia, Mungu awe nanyi katika maisha yenu. Allahu khalifati alaikum wa kafa billahi khalifa, sina wa kuwaachieni na waachieni Mungu. Alafu akasema tena wa alaikumus salam ya rusulallah, amani we juu yenu enye mitume wa Mungu. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wanamuogopa na kumcha yeye na wale ambao ni wenye kutenda mema. Ali akawa anamtaja Mungu kwa dhikri tofauti, huku anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma istaqbala alqibla, alafu akaelekea qibla yeye mwenyewe, akanyoosha mikono yake, akanyoosha miguu yake, wa ghammada ainaihi, akafunga macho yake mawili. Waqala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma qada nahba. Ali roho ikamtoka. Wa aliya wa madhluma, ewe Ali wangu, ewe Ali uliyekufa kwa dhulma. Zainab walipoona baba yao amekusha kata roho, ametulia kwenye kitanda hatikisiki, Zainab alishindwa kuvumilia, wanawake waliokuwepo wakashindwa kuvumilia. Irtafaat as-sayha, kelele za kilio zikawa zinasikika. Watu wakajua kwamba Ali amekusha kufa. Watu wakakusanyikana nyumbani kwa Ali. Aqbala ar-rijalu wan-nisau yahrauna afwaja, watu makundi kwa makundi wakawa wanakuja nyumbani kwa Ali. Swahu sayhatan adhima, kilio kilikuwa sio cha kawaida. Irtajat al-Kufatu bi ahliha, Kufa ilitikisika. Kathura albukau wannahib, kilio kikawa kikubwa, maombolezo yakawa mazito, fujo zikasikika. Siku aliyokufa Ali, kayaumi mata fihi Rasulullah, ni kama ile siku aliyokufa Mtume Madina. Taghayyara ufuqu samaa, mbingu ikabadilika. Sumia aswatan wa tasbihan fil hawa, sauti ikasikika, zikawa zinasikika tasbihi katika anga. Washtaghalu binniyahati ala al-imam, watu wakawa wanashughulika kumlilia imamu.
Naam, kullu shay'in baka lifaqdih, kila kitu kililia kwa sababu ya Imam. Bakatu samai biddimai thalathata ayyam, mbingu ililia kwa damu siku tatu. Walam yurfa hajar, na alipokufa Ali halijanyanyuliwa jiwe lolote, illa wajadu tahtahu daman abita, ila walipata chini ya jiwe pande la damu. Hadha waqad bakat as-samawati wal ardu daman abitan aidha yawma maqtali waladihi al-Husayn, na siku aliyokufa Hussein damu, mbingu ilimlilia kwa damu. Fabakatuhu aljinnu. Alimamu Ridha yaqul, anamwambia Ibnu Shubaib, ya ibna Shubaib, lakad akhbarani abi an jadde, amenipa habari baba yangu kutoka kwa babu yake, anna samaa bakat daman abitan wa turaban ahmaran yauma qatli lhusain. Baba ameniambia siku alipokufa Hussein, damu mbingu ililia kwa kutoa damu na mchanga ulibadilika kuwa mwekundu. Fabakatuhu ljinnu walinsu maa, mbingu zikamlilia Ali, majini yakamlilia Ali. Wa tuyuru ljawi maa wahshi lbawadi wa bakau lmalau lala dama wa ghada Jibrilu bilwaili yunadi haddamat wallah arkanu lhuda haithu la mundhirun fiha wala hadi. Mbingu zimemlilia, Jibrili amemlilia kwa kusema tahaddamat wallahi arkanu lhuda, nguzo za dini wallahi zimesambaratika. Mtu aliyekuwa anaweza kuwakusanya watu leo amesambaratika, hatuko naye tena. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu. Ya Allah, naomba tusome Suratul Fatiha. Sura hii Suratul Fatiha iwe kwa ajili ya ndugu yetu, rafiki yetu, mwenzetu, ndugu yetu ambaye ana changamoto kubwa inayomkabili na ambayo kama Mungu hatoiwekea mkono basi itakuwa ni hasara kubwa kwa wafuasi wa Ahlul Bait, ni hasara kubwa kwa jumuiya yetu ya TIC, ni hasara kubwa kwa hauza yetu ya Kigogo, lakini ni hasara kubwa kwa wafuasi wa Ahlul Bait nchini. Naomba tusome Suratul Fatiha na nyoyo zetu zimnuilie bwana huyo kumtatulia changamoto aliyokuwa nayo, lakini na sisi wenyewe vile vile changamoto zote tulizokuwa nazo, kwa baraka ya Fatiha hii na majlisi hii na huzuni hii ya Al-Imamu Ali, Mwenyezi Mungu atatue changamoto zote tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yote tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya sura hii na kwa baraka ya kisomo hiki atupe nguvu na uwezo, umri huu uliobakia tusimkosee kwa madhambi makubwa wala madogo. Lakini pia aina zote za maradhi tulizokuwa nazo Mungu atuondolee, lakini atufungulie milango ya riziki, Tulinde, tunahitajia ulinzi wake, hakuna anayeweza kutulinda. Lakini vile vile kwa baraka ya Fatiha hii na majlisi hii na kikao hiki cha leo na usiku huu wa leo wa 21, vile vile atupe taufiki katika maisha yetu. Tunahitajia taufiki yake, tunahitajia mkono wake, tunahitajia Mungu awe na sisi katika mambo yetu yote. Akituacha dakika moja sisi tutaangamia, hatuna uwezo wa kujiendesha wenyewe. Surat al-Mubarak al-Fatiha qablaha as-salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ilahi azuma al-bala wa bariha al-khafa وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك المشتكى وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء عليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم فصل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد